Rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Amma ba'du, usikum wa nafsi bitaqwallahi ta'ala. Ndugu Waislamu, na wahusieni pamoja na kuihusia nafsi yangu katika kumcha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kwani hawajapata waja wa Mwenyezi Mungu kuhusiana jambo lililo bora kabisa kuliko hili la kumcha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Imepokewa hadithi kutoka kwa sahaba Abu Bakar radhiyallahu anhu, alimuomba Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam amfundishe maneno ambayo atakuwa anayasema maneno hayo asubuhi na jioni. Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam akamwambia, sema maneno haya: Allahumma fatira samawati wal ardh, Ee Mwenyezi Mungu muumba mbingu na ardhi, alim alghaibi washahada, mjuzi wa vile visivyoonekana na vinavyoonekana, rabba kulli shay'in, wewe ndiyo Bwana na mlezi wa kila kitu. Ashhadu an la ilaha illa anta, nashuhudia hapana mola apasaye kuabudiwa kwa haki isipokuwa wewe. A'udhu bika min sharri nafsi, najilinda kwako kutokana na shari ya nafsi yangu. Wa sharri shaitani wa shirki, na najilinda kwako kutokana na shari ya sheitani na shirki yake ambayo ananiingiza mimi au anataka kuniingiza kufanya hayo ya shirki. Akamwambia, sema maneno haya asubuhi na jioni, na sema maneno haya pale unapotaka kuingia kwenye kitanda chako kulala. Kwenye dua hii Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam anatufundisha kumbe kuna shari ya nafsi yako. Nafsi yako wewe mwenyewe inazo shari ambazo zinaweza kukuangamiza. Kwa hiyo anamfundisha sahaba Abu Bakar radhiallahu anhu ajilinde kwa Mwenyezi Mungu kutokana na shari ya nafsi yake. Lakini imepokewa pahala pengine Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, masahaba wanasema alitufundisha dua, maneno ya kusema. Maneno hayo aliwafundisha waseme hivi: Alhamdulillah, kila sifa njema zinamstahiki Mwenyezi Mungu. Nahmaduhu, tunamsifu yeye. Wanasta'inuhu, na tunataka msaada kwake. Wanastaghfiruhu, na tunaomba msamaha kwake. Wanaudhu billahi min shururi anfusina, na tunajilinda kwa Mwenyezi Mungu kutokana na shari ya nafsi zetu. Nafsi zetu zina shari ambayo inaweza kutuangamiza. Wa min sayyiati a'malina, na tunajilinda kutokana na matendo mabaya, yale maovu au mabaya katika matendo yetu. Wanazuoni wakatuorodheshea orodha ndefu sana ya kile kinachoitwa shururu nafsi, shari za nafsi. Angalia yale maneno yanasema, najilinda kwako kutokana na shari ya nafsi yangu kwanza, alafu ndo na shari ya sheitani. Shari za nafsi miongoni mwa hizo wakasema ni tamaa, kwamba tamaa ipo inayoitwa tamaa nzuri ya kuwa na tamaa ya kupata radhi za Mwenyezi Mungu, kuwa na tamaa ya kuwa miongoni mwa waja wema. Hiyo ni miongoni mwa tamaa nzuri. Lakini tamaa ya katika mambo ya kilimwengu, na wakafasiri tamaa ni moyo wako kushikamana na kitu hata kama sababu za sawasawa za kukufanya upate hazipo, lakini moyo wako umelalia huko, uko tayari kufanya chochote. Ni katika shari za nafsi. Nyingine wakasema inaitwa hirsu, pupa. Wakafasiri kwamba tamaa na pupa kama vinakaribiana, lakini pupa ni kubwa zaidi ubaya wake kuliko tamaa. Mfano mwepesi wa pupa ni kuwa kama vile umeingia kazini leo, umeajiriwa, lakini baada ya kuingia unataka wewe uwazidi na uwe juu ya waliokuwa pale miaka 20 ndani ya siku mbili.
Ni kama vile biashara umeanza leo, lakini wewe unataka uwapite waliokuwa kwenye biashara ile miaka 10 kabla yako, bila ya kujali kwa gharama gani na itakuwaje. Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam akaeleza shari hii ya nafsi pupa, namna ubaya wake wa hatari ulivyo. Akapigia mfano akasema, ma dhibani jaiani ursila fi ghanami biafsada laha min hirsi rajuli ala almali washarafi lidini. Anasema mbwa mwitu wawili wenye njaa ambao wameachiwa kwenye kundi la mbuzi, uharibifu wanaoufanya ule si, yani haufanani ukubwa wake na uharibifu wa pupa ya mtu anayokuwa nayo kwenye mali na kutaka cheo, uharibifu unaofanyika kwenye dini yake. Haya ni katika shari za nafsi. Ni vizuri kila mmoja wetu kujikagua na kuomba dua hii, a'udhu bika min sharri nafsi, Mwenyezi Mungu najilinda kwako kutokana na shari ya nafsi yangu. Nafsi yako yenyewe ina shari, lazima ujilinde mwenyewe kutokana na shari ya nafsi yako. Mwenyezi Mungu atujalie tuwe miongoni mwa waja wake walio wema ambao wanatumia dua hii aliyoifundisha Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam ya kujilinda kutokana na shari ya nafsi zetu. Kisha kwa mafundisho mazuri haya aliyotuletea Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akatuamrisha jambo alilolianza yeye mwenyewe, kisha akalifuatisha kwa malaika na akamalizia kwetu sisi kwa kutuambia, inna Allaha wa malaikatahu yusalluna ala nabi ya ayyuhalladhina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima. Allahumma salli wa sallim ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in, wa khususan minhum amirul mu'minin sayyidina Abi Bakr as-Siddiq, amirul mu'minin sayyidina Umar ibn al-Khattab, amirul mu'minin sayyidina Uthman ibn Affan, amirul mu'minin sayyidina Ali ibn Abi Talib, بقية العشر بشرين بالجنة على رجلنا بالطاعة وسيد ذوي الإخلاص والصفا. ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم، وتب علينا إنك أنت التواب الرحيم، واغفر للمؤمنين والمؤمنات والمسلمين والمسلمات الأحياء منهم والأموات برحمتك يا أرحم الراحمين. عباد الله، إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون. واذكروا الله العظيم يذكركم واشكروه على نعمه يزدكم ولذكر الله